Mechi ya watani wa jadi wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba dhidi ya Young Africans kwenye NBC Premier League imemalizika na amekosekana mbabe. Young Africans imeendeleza rekodi nzuri zaidi ya kutokupoteza mechi mbele ya Simba katika miaka ya hivi karibuni. Ni kitu kizuri kwao kwa sababu wameendelea kutunza heshima kwa mpinzani wake wa karibu kwa maana ya Simba. Haikuwa mechi nzuri kwa namna ya utengenezaji wa nafasi nyingi za mabao. Ni timu zote mbili zilikosa meno katika zono namba 14, yani karibu na nusu duara katika boksi la wapinzani. Lilikuwa ni swala la nani angeweza kufanya kosa kubwa la kiulinzi ili aadhibiwe. Haikuwa hivyo na mzani ukabalance, kwa maana ukatengeneza usawa zaidi. Katika system ya 4-2-3-1, Young Africans haikuwa na natural defensive midfielder kwa maana CDM. Kiasili ya Aucho na Faisal hao wanakuwa bora zaidi katika role ya box to box midfielder. Kipi kilitokea katika dakika za awali? Muda mwingi Simba ilipokuwa na mpira walimkosa mtu ambaye analifungua eneo la katikati na wakajikuta wanaacha mianya mingi ya mpira kupita katika eneo la katikati. Chama ameassist na Aziz Ki amefunga, wamehusika katika matukio makubwa, lakini hawakuwa na mechi nzuri katika muda mwingi wa mchezo katika siku ya leo. Kwa uwiano wa dakika zote 90, nafikiri matokeo ya sare ni sawa kwa kila mmoja. Timu zote mbili zilikosa utulivu pia katika nyakati muhimu sana. Pengine ni pressure inawezekana ya mchezo, kutaka kukusanya ujiko ama ubora. Wachezaji wenyewe wana majibu ya kutoa zaidi katika eneo hili. Simba na Young Africans mifumo yao haikotofautiana sana. 4-2-3-1, mpira ambako timu pinzani inapoteza watu wengi katikati, kwa maana ya katikati wanalazimika kufika hadi watano hadi sita, lakini utofauti ni katika uchezaji, hasa mawinga wa pembeni. Kivipi? Moloko na Kisinda walikuwa pembeni sana, wanatanua uwanja kupitia nyuma na nje ya mafullback wa Simba, Israel na Zimbwe Junior. Maana yake walitaka mafullback wa Simba wasibane ndani, waache gap baina yao na mabeki wa kati. Sakho na Okra walikuwa wanaombea mipira ndani zaidi, zile half spaces zote za kulia na kushoto, ili kuwavuta Kibwana na Juma ndani na kuwapa nafasi Zimbwe na Israel kuoverlap, yani kukimbia na mipira eneo la pembeni juu zaidi na baadaye kupiga cross. Lakini walifanya hivyo wakijua mawinga wa Yanga walikuwa either wanachelewa kurudi nyuma kuzuia au hawarudi kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi pembeni ya uwanja Simba kutengeneza 2 against 1, yani Okra na Zimbwe au Juma na Sakho, Israel na Kibwana, alafu mwisho wa siku wanaonekana kuweza kushambulia kwa kasi na kuweza kufanikiwa zaidi. Kipindi cha pili Young Africans walianza mechi vizuri sana, walikuwa sharp, walitulia katika umiliki mpira na walifika kwenye eneo kwa haraka zaidi kuwania mipira. Pongezi kwa Pep Guardiola mnene Juma Mgunda, aliona hilo kwamba Dick na Bangala wanapata nafasi kubwa sana ya kuanza mpira, akabadilisha kuingia kwa Kiombo, na shape ya Simba bila mpira ilikuwa ni 4-4-2, kwa maana Kiombo na Fir mbele, na wakiwa na mpira wanakuwa 4-2-3-1, yani Fir kwenye namba 10, Chama pembeni kushoto, afu Fir anasubiri zile second balls ambazo zinakuwa zinadondoka na kuweza kuwaadhibu Young Africans. So far so good. Baada ya maelekezo yote kutoka kwa walimu, wachezaji wa pande zote mbili, kuna muda pia ulikuwa unaona kama wamekubali sare, ni wachezaji kwenda mbele wachache, hakuna utulivu, energy imeshuka, ufanisi wa kiwango cha chini, pengine kutokana na intensity kubwa ya game ambayo ilikuwa inaonekana ndani ya kiwanja katika siku ya leo. Maana kuna muda pia kuanzia dakika 80 unaona ile intensity, kwa maana ya kasi ya mchezo kuanzia dakika ya mwanzo hadi dakika ya 80, energy kubwa sana imetumika. Pasi ya Chama kwenda kwa Okra super zaidi. Ule mkwaju wa Aziz Ki hakuna namna yoyote Manula angeweza kuokoa, hata kama angekuwa Alisson Becker, angekuwa Manuel Neuer, angekuwa goalkeeper yoyote yule, katika namna kuweza kucheza asingefika kule ambako Aziz Ki alikuwa ameamua kupiga zaidi. Ramadhan Kayoko aliamua wote wamalize 11 kwa 11, vinginevyo kuna wachezaji wangeenda nje ya uwanja kwa kadi ya pili ya njano kwa pande zote mbili. Let's say Faisal Salum Feitoto alistahili kuweza kuonyeshwa kadi nyekundu katika mchezo wa leo, lakini mwamuzi ni kama alifunika tu kombe haramu, alafu mwanaharamu aweze kupita, na amepita kwelikweli katika mazingira ya wazi ambayo yameweza kuonekana katika siku ya leo. So mwamuzi mstaafu Pierluigi Collina aliwahi kusema kila alipopewa nafasi ya kuchezesha dabi della Madonnina ama Milan derby, au akipewa nafasi ya kusimamia kwenye Derby d'Italia, Kitu cha kwanza ilikuwa kujilinda na kuhakikisha wachezaji hawamzoei. Alikuwa anafanyaje? Collina ni kutembeza sana kadi za njano. Gawa kadi ili wakuogope, gawa kadi ili wasikusogee zaidi na uwe na mamlaka uwanjani. Kila mchezaji naye atacheza kwa kujilinda. Naam, leo nimemwona Ramadhan Kayoko kwenye dabi. Unaweza usimuelewe, ila alikuwa anaonyesha mamlaka na kutotaka mazoea kwa wachezaji kwenye mechi ngumu yenye hisia nyingi sana ndani ya kiwanja. Alisimama kati na kutunza heshima yake kwa wachezaji. Naweza kupingana na watu wengi tu, mimi amechezesha moja kati ya mechi bora sana ya maisha yake kwenye football, hasa nyumbani Tanzania, kutokana na maamuzi ambayo ameweza kuyafanya katika siku ya leo. So far so good, mechi imemalizika and super, kila mmoja amefurahia kutokana na ubora wa mchezo ambao tumeushuhudia. Mzamiru Yassin ni mchezaji mzuri sana, ila kwenye mechi nyingi za dabi za hivi karibuni basi chanzo cha goli huwa ni Mzamiru. Kafuatilie mechi hizo utagundua ima acheze foul au acheze pasi nusu mpinzani achukue. Half time iliweza kuamua. Young Africans akapata goli kwenye mkwaju wa foul ya goli ambalo lilipatikana baada ya Mzamiru Yassin kumchezea vibaya mchezaji wa klabu ya soka ya Young Africans.